Na mwanetu kuitwa Malume Moni Central Zone, moja kati ya ishu kubwa ambayo kwa hivi karibuni imekuwa ikizungumziwa zaidi ni kuhusiana na mziki wa hip hop. Tumeona pia comedian tofauti tofauti za wewe ambavyo wameweza kufanya yani kuchana mistari yao, kila mtu anamchana mtu mwingine mtu mwingine, lakini kwenye stori zangu mimi nikapita mitaa ya Sinza pale, watu wanasema da bani, watu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava nafikiri wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu yani ukisikiliza kila mtu ambaye amefanya hip hop huko afu ni comedian, mbona kama wanaua, yani watu wanaona kama watu Ni kama kitu rahisi hivi kurap kwenye beat.
Rahisi yani.
Sasa vitu kama hivi vinatokea, tumemsogeza mwanetu kuitwa Malume atupe mtazamo wake. Moni.
Umeona sasa hivi kila mtu anahisi anaweza akarap, umeelewa?
Sure.
Watu wametafuta hadi wasanii wa rap wakali wamewaandikia punchline zingine ni nzuri zinasikika. Unaona kila mtu anataka kufanya labda kitu chake. Utaona labda Ally Kamwe naye ana punchline, au utasema tena yule labda sijui dada nane naye ana punchline, lakini sasa sio serious, umeelewa? Na inashusha mziki, kwa hiyo sio kitu kizuri. Yani nimeona vitu vinavyoendelea mtandaoni ni kitu ambacho inapoteza potential na serious wa game, kwa sababu mziki ndio wa rap umeanza kufanya vizuri mwaka huu, lakini nahisi kama kuna namna kuna vita unapigwa fulani kwamba kama kufanya kama mziki wa rap kama kichekesho, umeelewa? Kama wangekuwa kweli hao watu wa comedian na watu wa content creator wanapenda hip hop, tungewaona wamesupport project za hip hop toka mwaka umeanza. Sisi tumetoa maalbamu, tumetoa manini, lakini inaonekana ni issue ambayo kila mtu anajaribu kuhisi anaweza kufanya, ambacho sasa sio kweli, sio sawa.